Wewe unajisifia Yanga una timu nzuri, si unanielewa vizuri? Maanake
Sio najisifia, Yanga ni timu nzuri.
bado narudia tena, natumia akili nyingi sana kukufahamisha wewe.
Usitumie akili nyingi sana baadaye ukapotea njia.
Siwezi kupotea njia. Ninachokuuliza mimi, wewe, mimi na wewe leo hapa tulipo, Simba Sports Club na Yanga da Afrika, katika Afrika Simba ya ngapi?
Wewe unazungumzia nyuma mbele.
Utapigana ujue. Narudia tena.
Kupigana ni ngumi tu.
Yanga ni timu nzuri, Simba Sports Club timu mbovu unavyodai wewe. Je, ubovu mbovu na wewe mzuri katika hii Afrika, huyo mbovu ana nafasi ya ngapi?
Sasa wewe unachozungumza ni cha nyuma cha mbele.
Mbele kuna nyuma kuna ka spare tairi, mbele kuna kataa. Unielewe kauli yangu.
Sawa, hata jana Bwanga alimpiga mtu ngumi ngumi mfululizo.
Naongea ndio. Barabara hizo ngumu unazozungumza wewe, mimi hazinihusu. Wewe nipo katika Simba Sports Club. Nimekuuliza tena.
Na mimi nipo kwenye Yanga Sports Club.
Marhaba.
Kwa sababu Yanga nimekuambia hivyo kwa sababu yeye ni mpiga mangumi.
Yanga katika Afrika ngapi? Marhaba. Yanga katika Afrika ngapi?
Usizungumze kitu ambacho Yanga unasema ya ngapi wakati mwaka huu Yanga muhula huu ulioisha Yanga ameingia fainali uliokwisha fainali ya shirikisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukafika robo fainali ya Afrika.
Sawa. Ndio.
Sasa malengo ndiyo yanayotakiwa duniani. Usitake kusema kwamba eti nilijenga nyumba mwaka 50.
Inajibu nini? Inaitwaje? Nyumba sio nyumba.
Nyumba ya udongo.
Inaitwaje?
Kwa hiyo nyumba ya udongo na mtu anajenga nyumba ya bati na anakuja kujenga nyumba ya tofali.
Narudia tena. Zote zinaitwaje?
Nyumba lakini zinafanana.
Bado narudia tena.
Uimara, uimara, uimara.
Simba Sports Club katika Afrika mtu wangapi? Wewe jibu swali.
Sitaki kujibu swali lako kwa sababu unakwenda nyuma.
Nakwenda nyuma vipi sasa?
Nasema hivi, sikiliza, huu mwaka gani?
Ukiniambia mwaka 2024 na 24
2000 na tunakwenda mwaka gani unaofuata?
tunakwenda mbele sasa, sema 2025.
Sasa wewe utarudi nyuma kwa baba yako aliyokuzaa
Babangu gani ananizame, mzee Bwege au nani?
Mzee Kibaja. Ina maana kwamba wewe umkumbuke Mzee Kibaja na Mzee Bwege miaka yao walioishi.
Eba mchambuzi nisikize kwanza kidogo. Unajua huyu mtu akurukaruka.
Naruka wapi?
Unielewe vizuri.
Siruki, mimi siruki.
Ndio maana Wazalamu wanakuambia woi woi pala jangu. Uwezi ukalia ukashika kichwa cha mwenzako ya Rabbi binafsi. Wewe utaonekana mchawi tu.
Sikiliza, sikiliza basi.
Hivyo mimi nalia nashika kichwa cha bwana inakuja.
Sikiliza, sikiliza basi.
Nakuuliza tena. Yanga katika Afrika mtu wangapi?
Wewe usizungumzie Yanga mtu wangapi, angalia maendeleo yake.
Kumbe nizungumza nani?
Je, yeye amefanya nini katika
Ana maendeleo gani? Simba kaingia mfululizo.
kaingia shirikisho fainali?
Ukisema hivyo hata Simba Sports Club miaka iliyopita nyuma Simba kaingia finali.
Sasa hiyo ndio sitaki.
Uitaki kwa nini hadithi inapotea?
Ukizungumza miaka ya nyuma ni historia hiyo.
Simba ngapi? Simba mbovu manake mtu wa tano. Eh bwana, mnamuelewa anachongwa?
Sikiliza basi. Nisikilize basi.
Narudia tena.
Wewe usizungumze ubora, zungumzia mafanikio.
Wewe akili una. Rais wa kwanza Tanzania nani?
Kumbe wewe unakwenda shule, wewe umeenda shule kweli?
Rais wa Mimi sijasoma hata darasa moja. Rais wa kwanza Tanzania nani?
Ndio maana.
Rais wa kwanza Tanzania.
Sasa rais wa kwanza yupo hai.
Tunashindwa kuelewana.
Anaongoza nani sasa?
Rais wa kwanza Tanzania nani?
Anaongoza sasa hivi nani?
Bwana tunashindwa kuelewana bwana.
Si anaongoza Mama Samia? Bado utasema rais wa kwanza wa zamani?
Kwani Mama Samia kafuata kutoka kwa nani?
Yaani mtoto wa uzaliwa juzi atajua Mama Samia au atamjua Nyerere?
Kwani asomi? Hadi